Katika AFRICA MASHARIKI ujumbe wa Ahmadiyya ulifika lini na kwa njia ipi?
Katika zama za Masihi Maud alayhi salatu wassalam, mnamo mwaka 1896 baadhi ya masahaba wa Huzuri walifika kenya walioajiriwa na serikali ya Kiingereza kwa ajili ya ujenzi wa reli ya AFRICA MASHARIKI.
Mbashiri wa kwanza wa AFRICA MASHARIKI ni nani?
Maulana Sheikh Mubarak Ahmed rahmatullahi alayhi.
Maulana Sheikh Mubarak rahmatullah alayhi alitoka Qadiani tarehe ngapi kuelekea AFRICA MASHARIKI?
Tarehe 11 Novemba 1934.
Maulana Sheikh Mubarak Ahmad rahmatullah alayhi alifika Mombasa tarehe ngapi?
Tarehe 23 Novemba 1934.
Tangia Novemba 1934 hadi Novemba 1945, mashehe wangapi wa jumuiya walikuwepo katika AFRICA MASHARIKI?
Wakati ule yeye peke yake ndiye aliyetangaza ujumbe wa jumuiya katika sehemu zote za AFRICA MASHARIKI.
Naam. Katika Disemba 1945 mkutano wa mwaka wa AFRICA MASHARIKI ulifanyika wapi na nchi zipi zilishiriki?
Ulifanyika mjini Nairobi na nchi na wanajumuiya kutoka Kenya, Tanzania na Uganda walishiriki.
Taja majina ya mashehe wa awali waliotumwa waje AFRICA MASHARIKI.
Sheikh Nurul Haq Anwar alifika Novemba 1945 na mnamo Februari 1946 Sheikh Fazlullah Bashir na Maulana Inayatullah Khalil, Maulana Jalaluddin Kamal na Maulana Hakim Muhammad Ibrahim radhiallahu anhu.
Maulana Sheikh Mubarak Ahmad rahmatullah alayhi alikuwa amiri na mbashiri mkuu wa AFRICA MASHARIKI nzima kwa muda gani?
Tangia 23 Novemba 1934 hadi mwishoni mwa mwaka 1961.
Baada ya uhuru, nani alikuwa amiri wa kwanza nchini Kenya?
Amiri wa Kenya alikuwa Maulana Sheikh Nurul Haq Anwar.
Baada ya uhuru, nani alikuwa amiri wa kwanza nchini Uganda?
Maulana Sheikh Abdul Karim Sharima.
Baada ya uhuru, nani alikuwa amiri wa kwanza nchini Tanzania?
Maulana Sheikh Muhammad Munawwal.